Now, ni mara nyingine tena ambao tunakukaribisha katika mjadala yetu ya leo. As you can see, Riggy G anajaribu kuenda pale Narok na umeona ya kwamba amezuiliwa pale. Just take a look.
Aongoze asiongoze? Wangapi wanasema Maskonde, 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 Maskonde? Wewe gavana, hapana tisha sisi. Hii siasa ya kutupa mawe ni ya ujinga, ni siasa imepitwa na wakati. Hapana tisha watu ya Narok. Watu ya Narok wapewe nafasi wachague kiongozi wanataka. Narok oye! Narok oye! Sasa wanajua wamepoteza, wanajua Maskonde yako mbele, wako na uoga, ati wanatupa mawe. Mawe itasaidia wewe na nini gavana? Hata wewe 2027 utakuwa one term. Huyu gavana ni one term, si one term? Gavana ni one term, si one term? Wacha mimi niseme, sisi hapana watu ya kuuziwa uoga. Wamasai mpo? Nyinyi ni watu ya kuuziwa uoga. Mtachunga kura ya Maskonde, mtalinda hii uchaguzi. Mimi nimekuja kumwambia nyinyi tuko pamoja, si ndio? Ati wanapanga tusifanye makutano hapa, ati polisi wanaweka roadblock nisiingie Narok. Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Riggy G, inaniogopa zaidi. Hata polisi zaidi ya 1,000 wamejazwa hapa Narok, ati wanizuie kufika Narok ndio niongee na watu ya Narok. Harambee! Harambee! Msiogope, hii ni vijana wachache. Wamasai, mdeal na hiyo vijana, hiyo ni watu wachache sana. Mdeal na hawa vile inatakikana, na msiogope na msiuziwe uoga. Wamasai oye! Narok oye! Maskonde oye! Maskonde ataingia, ataingia. Hii ujinga mumefanya leo ndio itafanya Maskonde apite asubuhi, si ndio? Si ndio? Atapita, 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 atapita. Mimi nimeona hii siasa ya Kasongo ya ujinga ya fujo.
Riggy G anajaribu kupiga kampeni pale kwa candidate yake ya DCP anaitwa Maskende, right?
Gachagua unajua ni mtu ako na maoption kama Satani. Satani unajua anajaribu hii kimsina anaingia hii. Hiyo ndio Gachagua. Gachagua ako na roho saba. Roho yake ikufi yote. Wewe sasa ile una lose hope. Roho ya tano ya Gachagua inampatia hope. Unaona? Sasa hii Gachagua Gafaruka na mpaka pa hiyo kofi. Anarudisha na ngumi. Wanaenda 1 2 1 2. Anaona Faruka amemshinda kwa singo kama vampire. Gachagua, hebu anacheza na Gachagua. Cheza na Gachagua nyanyangu.
Wakina nani walifunga barabara? Polisi ama raia? Now, in every campaign, I want you to get this. In every campaign ni kazi ya polisi kuhakikisha ya kwamba ulinzi iko ya kutosha. And that is why in every rally, in every campaign lazima polisi wawe pale. Kazi yao si kuzuia, bali kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba usalama imewekwa ya kutosha.
Harambee!
Now, if this is your first time, to this channel, we want to welcome you in a very special way. And please take your time to subscribe, share, and like so that we can be able to interact together. For those who have already subscribed, we want to say a very big thank you. Thank you for your support. Please, we really appreciate.
Sababu Narok inajulikana kwa mambo ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Hii Narok ndio iko na Masai Mara. Hii Narok ndio inatupatia pesa nyingi ya watalii. Mliniambia ya kwamba nijenge airport hapa Narok ndio wazungu wasisumbuke kufika Masai Mara. Mimi leo naenda kuanzisha ujenzi wa airport ya Narok ambayo itasaidia watalii wetu. Gavana wetu Ole Ntutu ametoa pesa nusu. Serikali ya kitaifa tumetoa pesa nusu ya kujenga hiyo airport, kwa sababu tunataka kuhakikisha Ya kwamba mambo ya utalii inasonga mbele katika taifa letu la Kenya, ndio vijana wapate ajira na wawekezaji vile vile wapate pesa, na Kenya yetu hii tupate pesa ya madola ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya.
Ni siasa na wanasiasa kule Narok. Kumbuka ni final touches katika mambo ya by election ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2025. Wanapofika pale mambo ikageuka sasa ni one term, Kasongo must go. And that is why mambo imeanza kuchemuka hivyo ahead of 2027. Thank you so much for your time. Thank you for watching our channel. Please, may God bless you. See you next time.